Moto mkubwa umezuka katika gereza lililojaa wafungwa nchini Burundi mapema siku ya Jumanne na kuwaua makumi ya wafungwa na wengine wengi kujeruhiwa vibaya, makamu wa rais wa nchi hiyo amesema. Wafungwa wengi walikuwa bado wamelala moto huo ulipozuka mwendo wa saa 10 alfajiri katika gereza lililoko katika mji wa Gitega.
Comme dégâts, plus de 1500 prisonniers, nous déplorons malheureusement 38 morts.
Makamu wa Rais Prosper Bazombanza, ambaye alitembelea eneo la mkasa akiwa na mawaziri wengine, alithibitisha kufariki kwa watu 38 na kujeruhiwa kwa watu 69.
38 morts, dont 12 asphyxiés et 26 morts par brûlure profonde. Et
Wizara ya mambo ya ndani ilisema kwamba maafa hayo yalisababishwa na hitilafu ya umeme katika gereza hilo kongwe. Chanzo cha polisi kilisema huduma za dharura zilichelewa kufika eneo la mkasa, huku gari la kwanza la zimamoto likifika saa 2 baada ya kuzuka kwa moto huo. Majeruhi walifikishwa hospitalini. Moto huo ulithibitiwa baadaye, lakini sehemu kubwa ya jengo hilo iliachwa magofu yaliyoonyesha tarehe ya ujenzi wa gereza hilo ikiwa mwaka 1926 wakati Burundi ilipokuwa koloni ya Ubelgiji. Maureen Medza, Mwanzo TV.